Maanake ukizungumzia taasisi unamzungumzia Steve Nyerere. Kwanza ni wazo zuri sana, ni wazo ambalo kila mmoja sidhani kama alikuwa anawaza kuweza kuwaenzi ndugu zetu kwa pamoja. Ni watu ambao walileta mchango mkubwa kwa taifa letu hili, lakini pia ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwakumbuka kwa yale aliyoyafanya. Umeona hapa kuna wasanii wengi walioweza kutangulia mbele za haki, zaidi ya wasanii 100. Lakini kuweka kitu hiki ni kitu ambacho kinaleta faraja sana kubwa kwa taifa, lakini kinaleta faraja kubwa kwa jamii ambayo inatuzunguka, kuona namna gani ambavyo kuna watu ambao wamefanya mambo mengi katika nchi hii lakini wameweza kukumbukwa. Kwa hiyo inaleta chachu na inaleta hamasa kwa hawa hata vijana wengine ambao wanachipukia kuweza kujua mchango mkubwa kwa wasanii na watu maarufu mbalimbali walioweza kuwekeza nguvu zao, lakini kuwekeza sanaa yao katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana walioandaa tukio hili, lakini pia niwaambie tu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, na kiukweli ni mama ambaye anaona matunda makubwa kwa tasnia mbalimbali wanaozifanya katika kuleta maendeleo katika jamii. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa hivi watu wa sanaa, jukumu letu sisi vijana kuonyesha mchango mkubwa kwa kila mmoja hapo aonyeshe mchango mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo inaleta
Una wito gani kwa wasanii? Una wito gani kwa wasanii kushiriki katika shughuli muhimu hata za kiserikali?
Cha kwanza natoa wito sana.
Hata katika tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi. Wapo walikuwa
Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwanza niwaombe sana watu wa sanaa, tuwaombe sana wasanii kuweza kushiriki katika mambo mbalimbali, lakini hususa kwenye mambo ya serikali, kwa sababu serikali ndio sisi wenyewe. Kwa hiyo bila kujitokeza wasanii na kuweza kutoa mchango kwa jamii na kuona namna ambavyo serikali inavyofanya kazi, hasa awamu hii ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tutakuwa watu hawaelewi nini ambacho kinachoendelea. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunaelekea katika mchaguzi mkuu ambao mwakani Mungu akujalia, akitupa uhai tuweze kuhakikisha kwamba serikali hii inarudi tena madarakani tena chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tuna imani naye kwa mitano tena kama kawaida na kama kawa.
Hebu jitambulishe kwa wasio kufahamu, maana wanakuonaga tu.
Kwa majina naitwa Michael Msechu, ni balozi wa mazingira Tanzania, lakini pia ni balozi wa uhamasishaji ambaye nimejitolea bega kwa bega kuhakikisha Watanzania wanatambua mchango mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wanatambua mchango mkubwa kwa namna ambavyo viongozi wetu wanafanya kazi kubwa katika kuleta maendeleo katika maeneo mbalimbali, iwe kata, mitaa, tarafa na katika hali yoyote ile. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja, vijana, wazee, wananchi, tujitokeze katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia nimesahau kukuambia, nimezindua jana nimezindua kampeni mahususi kabisa ya kupinga ukatili dhidi ya watoto ambayo inaitwa Samia Anatosha Festival 2024. Pinga ukatili dhidi ya watoto, elimika, burudika. Humu ndani kuna wasanii, lakini wasanii mbalimbali ambao wasanii hawa watakwenda kueleza namna ambavyo jamii inavyowapokea, lakini pia na namna ambavyo inaweza kushughulika katika kuhakikisha kuwalinda watoto na kuhakikisha kuwalinda wakina mama. Na tunafahamu sasa hivi matatizo ni mengi sana, ukatili umezidi sana. Kwa hiyo tumeamua sasa vijana, lakini pia kushirikiana na wasanii kuleta kampeni ambayo inakwenda kuhamasisha wananchi, kuhamasisha watoto waweze kutambua umuhimu wao kwa taifa. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda sana watoto na anawalinda. Maendeleo haya yanayofanyika katika nchi yetu hii ni maendeleo ya kila mmoja wapo. Kwa hiyo haya maendeleo pia ni maendeleo ya watoto wetu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tumulinde mtoto, ndio taifa la sasa na baadaye.
Shukrani. Sio kasema mitano tena.